Historia juu ya biashara ya utumwa, sababu najua duniani kulikuwa kuna ile West African Slave Trade au kwa jina jingine ilikuwa tunaita Triangular Slave Trade ambayo ili consist three continents. Africa ilikuwa ina provide slaves, walikuwa wanachukuliwa kupelekwa America kule. America kulikuwa kuna big plantation walikuwa na produce, then products were taken to Europe, then the finished product which were produced in Europe were sent back to Africa as a market. Zanzibar ndio soko kuu la watumwa lilikuwa, lakini eneo hili tulilopo saizi, eneo la Mkunazini, ni eneo ambalo soko la biashara utumwa lilifanyika for the last 6 months before the actual abolition of the slave trade. Sababu najua slave trade ilikuwa abolished 1873 hapa Zanzibar kwa mkataba ambao ulifungwa baina ya sultani wa Zanzibar wakati ule Sayyid Barghash bin Said bin Sultan pamoja na balozi wa Uingereza alikuwa anajulikana kwa Frere. Na maana huo mkataba uliitwa Frere Treaty. Baada ya kufungwa kwa mkataba ndiyo biashara ya utumwa ikafungwa moja kwa moja.
7 na 11 kwenye Stone Town. Yeah, na 96 hectares ambazo ziko kwenye core zone ya kuwa conserved under UNESCO treaty.
Pia tutazungumzia historia pia kidogo kuhusiana na hii milango ya Kizanzibari. Tunaita Zanzibar Door au sometimes tunaita Carved Door of Zanzibar. Historically, milango hii ilikuwa introduced in Zanzibar by third Sultan of Zanzibar, Sayyid Barghash bin Said bin Sultan. Before coming to throne, he was exiled to Bombay, India. Lakini vile vile mlango wetu una hizi brass knob. This brass knob originated from India. In India, they were used to scare away the wild animals, especially elephants, ambao walikuwa wanavamia yale majumba ya watu. Ina maana walikuwa anaweka hizi kwa milango ili akienda akigonga hapa anarudi nyuma mwenyewe. Lakini Zanzibar, because there is no wild animals, we are just using them for decoration. Na hizi pia zipo za aina mbili. Kuna hii ambayo kuna sharp end na kuna nyingine kama ile pale ambayo mbele haichomi kama hii. Tumetembelea eneo hili kwa sababu moja kubwa. Eneo hili lina historia yake pia. Kwanza tunasema eneo hili ni center au linakuwa considered kama center ya huu mji mkongwe. Na maana tukitoka kule upande wa bahari mpaka unapoishia mji mkongwe hapa tunachukulia kama ndio center ya mji. Lakini vile vile natembelea eneo hili kwa sababu ya kuonyesha ule uhalisia wa population ya Zanzibar. Sababu Zanzibar tunasema ni cosmopolitan society. Society ambayo imecomprise people with different origin. Sababu tunapozungumzia Mzanzibari tutamkuta kuna Muhindi ndani yake, kuna Mpesha ndani yake, kuna wale wa Tanganyika na watu wa maeneo mbalimbali. Wote kwa pamoja tunawaita Wazanzibari. Kongwe kuna makanisa mawili. Kanisa la kwanza ni Anglican na kanisa la pili ni hili Roman Catholic Church. Vile vile ndani ya mji mkongwe kuna temple nne kwa ajili ya Wahindi. Lakini nao pia wana zile tofauti tofauti. Ina maana hapa na matempo manne kwa ajili ya Wahindi hapa mji mkongwe. Lakini vile vile mji mkongwe na misikiti 43. Hiyo ndio population ya religious building katika huu mji mkongwe. Lakini hili kanisa tunaliona mbele yetu hapa lilijengwa na Holy Father Mission. Sababu wale kule tumesema ni UMCA, University Mission to Central Africa. Hawa ni Holy Father Mission, ni Wafaransa. Hawa walijenga hili kanisa baada ya muda mrefu kufuatilia zile route za slave trade. Sababu hawa base yao nao walikuwa ni huko huko Central Africa. Lakini baada ya kuona kule maeneo ya Kongo kuna ile misafara ya watumwa inatoka na kuingia, ndipo akaona wafuatilie ule msafara, na msafara alipofuatilia ukaleta moja kwa moja mpaka Zanzibar. Lakini kwa vile nao walikuwa wapo katika mission za abolition of slave trade, baadaye mwaka 1897 ndipo kanisa hili lilianza kujengwa na lilikamilika mwaka 1900.
Nina furaha isiyo kifani baada ya kutembezwa katika mji mkongwe kwa hisani ya wenyeji wetu walionialika. Mwanzo kabisa mkuu wa mkoa wa Magharibi ndugu Kitwana ambaye nampongeza na kumwenzi sana. Pia nampongeza na kumwenzi sana Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi. Vile vile nampongeza na kumwenzi sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Daktari Samia Suluhu Hassan. Na vile vile kwa kuwa tunaadhimisha miaka ya 59 tangu muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar kujenga muungano wa Jamhuri ya Tanzania, na waenzi waasisi hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Mzee Amani Abeid Karume, na nina hakika wote wana furaha wanapoona kile ambacho kinafanyika hapa Zanzibar. Na kuna vitu vingi tu vya kuvutia hapa. Mji mkongwe umenifurahisha mno, na historia iliyosimuliwa kwa uzuri na kwa dhati na wenzangu hawa ambao ni Wazanzibari na Watanzania ambao ni wazalendo wote. Kitovu cha Zanzibar ni mji mkongwe, wachana na karafuu na vitu vidogo vidogo hivyo. Watu wazuri, watu wasafi, na nyote mlio katika pembe zote za Afrika na ulimwengu, na ulizeni, njooni hapa Zanzibar na mtafurahi. Hakuna matata Zanzibar. Hata nimenunua begi moja hapa, hakuna matata Zanzibar. Asanteni sana, Maulana awahurumie na wafariji siku zote. Asante.